Karibuni sana Wize Phones and Accessories. Mwamba huyu hapa, huyu ni muuzaji wa simu za aina zote kwa bei nafuu, bei kitonga, bei mseleleko. Unajipatia iPhone za aina zote, Google Pixel. Bwana anauza simu zote janja, Tecno. Ukihitaji Tecno za aina zote, Samsung series za aina zote, phone accessories za aina zote kama vile protector, cover, phone charger, yupo Kariakoo mitaa Kleina Rikoma. Sasa unafeli wapi? Tuangie namba zake za simu hizo hapa eh. Chop kwa haraka. Wize Phone and Accessories. Akina kama yeah. Karibuni sana ndugu wateja Rosegi Products. Tunawazalishia bidhaa mbalimbali wajasiriamali wasiokuwa na mashine kwa gharama nafuu sana. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mawasiliano yetu ni haya hapa: 06 92 437 901 na 0766 162 431. Wazo lako ndio kiwanda chako. Nyote mnakaribishwa ndani ya Rosegi Products tuwahudumie. Wanamwita Modriki, anauza desktop za aina zote. Njoo ujipatie gaming PC, bei kitonga, bei mseleleko. Lakini pia anauza external hard disk kuanzia terabyte 1 mpaka terabyte 4. Njoo ujipatie desktop fully kabisa, yani computer fully. Lakini pia anauza gaming monitors. Huyo hapa, huyo kumuitaga Modric anauza flash na external hard disk, bila kusahau mouse na keyboard. Wanamwita Modric. Njoo ujipatie computer accessories. Wanauza desktop RAM na laptop RAM, bei kitonga. Usifeli sasa. Tunapatikana Agrey na Likoma. Kwa mawasiliano zaidi namba hizi hapa. Hai. Asani. Anapatikana kontena maramba mawili eh. Anauza CD, flash memory card, card reader, USB cables, charger za simu za aina zote. Ai, lakini pia anakodisha CD. Anauza CD za aina zote. Anauza movie za Kihindi, Kibongo, Kikorea, Kichina na Kituruki. Zinapatikana kwake. Hana mbambamba eh? Wanakaribishwa wote ili kujipatia kazi zile za ukweli kabisa, mzee wa kuchinja. Haya, kazi ndio hapa hii, mzee baba kutoka ndani ya idara ya ACH. Mimi niite DJ Mack, niite J Machina. Hii kazi unaipata kwa James Madividi kutokea ndani ya pande zile za Mbeya Kabwe, lakini pia nipo na mtongo nguvu kumuitaga Mbuba Kajijijeli, na huyo hapa msafiri kutokea kule ndani ya pande wanazoziita wanaziita wapi kule airport, njia kuelekea Evergreen. Lakini pia nipo na Saidi anayepatikana kule ndani ya pande za Koroshoni, karibu kabisa na skuli ya Bububu. Tuko na mtoto wa nguvu Dr. Foni, yanapatikana kule ndani ya pande za meli 13 njia kuelekea Kitope. Lakini pia unampata kule ndani ya pande wanazoziita wanaita Bububu ya Kawa. Show vipi bwana, kazi ya kufa mtu hapa hii. Mimi niite DJ Mack kama kawa, kama dawa kama kawaida. Tunakuja kama hivi. AJJ. Sijamsahau mashina Mbagala System Konyoka eh? Na huyo hapa huyo wanamuita Sanga Pugu ya Kinyamwezi. Haya bwana, leo kazi yetu ni nzuri sana, wanaita 40 eka ama hekari 40. Filamu yetu leo inazungumzia matatizo, majanga. Hebu tuangalie mazingira ambayo labda pindi jambo linapotokea tunawezaje kukabiliana na shida kama hiyo. Ekari 40. Miaka 14 iliyopita kulikuwa kuna tatizo moja limetokea. Asilimia 98 ya wanyama wakapata shida hiyo. Miaka 12 iliyopita Vita ya wenyewe kwa wenyewe ilitokea, na sasa kukawa kuna matatizo kidogo ya chakula, kwa sababu vita inapotokea watu walimi. Miaka 11 iliyopita, yani huu ugonjwa ukaanza kusambaa dunia nzima. Sasa matatizo yakabaki kuwa watu ambao hawana makazi ya kwenye mashamba, kwa sababu sasa unalimaje? Wewe ni mtu wa mjini, unaishi katika apartment, unaishi katika gorofa, hauna mali, hauna shamba, labda wale ambao wamewahi. Sasa tatizo likawa ni sehemu ya kulimia, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana. Maradhi yameangamiza wanyama, maradhi yameweza kusumbua hata mimea. Kuna baadhi ya sehemu nazo pia zilikuwa hazipandiki kitu. Sasa kuna baadhi ya watu wanatoka maeneo yao kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Hawa hapa wamepata kuona kama kulikuwa kuna dalili nzuri ya kuelekea katika sehemu ambako kuna makazi, watu wamejilimia, wanataka waende wakachukue misosi. Na sio kuchukua misosi tu, hata kulimiliki hilo eneo lenye rutuba ili waweze kutengeneza maisha. Hebu tuhesabu kwa pamoja, wako wangapi? 1, 2, 3, 4, wako 10 watu hawa. 1, 2, 3, 4, 5, wako 11. Wanavamia shamba hilo hapo mbele la mahindi. Mahindi yamekuwa ni dili. Mzungu si alagi ugali. Sasa nataka ale ugali bwana. Hamna sehemu ambayo imemea kama hivi. Sasa wamefanikiwa kuweza kuingia katika hili shamba. Hawakutaka kuchukua mahindi tu, bali walikuwa wanataka kulimiliki ili eneo liwe la kwao. Sasa hapa ni kuwavamia wamiliki wa ili eneo ili shamba liwe la kwao. Muona mambo hayo sasa. Wanaulizana hivi, mmeona mtu yote? Hebu tulieni kwanza. Hamna mtu ambaye wamemuona, japokuwa makazi yanaonekana wanaishi watu, kwa sababu kusingekuwa hivi kungekuwa kuna majani mengi nini, lakini linaonekana kabisa eneo linafanywa usafi, gari zipo. Sasa baada ya kushtuka hawaoni mtu, wakaona kabisa kwamba wanategwa.
Greetings!
Habari zenu jamani.
It's a nice little farm you got in this piece of land.
Anasema wamepata kuona pana shamba zuri kabisa katika hili eneo, lakini wao hawana baya. Wao walikuwa wanapita tu, walianza kuchezea kuna deki zao.
Us cutting through.
Jamani, sisi hatujakuja kuvamia hapa, ila sisi tunaelekea mashariki, tunapita tu hapa tupate maji, tupate walau chakula kidogo, tuondoke.
Can.
Mara uruzi wanaosikia ni kama vile wanapagawishwa na wao. Jamaa wanacheka, wanajiamini kwamba ni watu wa kazi. Hao wengine wamekuja huku kwenye shamba, wanatafuta kama kuna mtu kajificha huku. Nia na makusudi yao ni kuwamaliza wote. Yule kashaondoka, huyu naye pia anaenda. Yaani kama kuvamia, wamevamia choo cha kike alafu waone wa kiume. Yaani umeingia choo cha kike mzee. Aya, chiki wanavyouawa. Yaani nafikiri kwamba hizo ni signal za kuanza mashambulizi. Eh bwana. Wanasikia tu milio ya risasi. Aya, aya, aya. Wamebakia wawili, jamaa anamwambia rudi nyuma, tukimbie hapa fai hapa. Hapa fai eh? Nani kawaambia mkuje katika makazi ya watu? Na tena mlikuwa mnataka kuteka. Anatembea silencer mwenyewe, lakini nyuma anaviziwa kitu. Alafu muuaji alikuwa ni mama, ni mwanamke. Kuna mwingine huyu huko kamuona, piga risasi ya kichwa, shindilia. Yaani hakutaka kuacha mtu, hakuna huruma kwa mvamizi yote. Sasa anauliza vipi, kuna mwingine? Anasema yes, kuna mwingine yuko hapa, nafikiri anakimbia. Anasema sasa hakikisha unamuua, kwa sababu ukimwacha huyo ataita wenzie, watakuja wengi zaidi. Lakini ilibidi amwache kwa sababu alimuona ndugu yake anakwenda kummaliza. Alimtandika kisu, lakini anasikia sauti ya kike.
Akimwangalia ni mwanamke.
What you got there, Manny?
Alisema what you got you man. Amekamata mtu gani wa design gani?
Female.
Alisema just a female intruder.
Shot.
Ni mwanamke.
What I tell you about wasting bullets?
Nilikwambiaje usipoteze risasi ovyo.
Use your blade the next time.
Muda mwingine unatakiwa utumie kisu.
Nanawak.
How to get past the perimeter?
Ni kwa sababu ya wao kwamba silaha zao ni chache. Anajaribu kusema asitumie bunduki sana, siku nyingine anatakiwa atumie
Right.
He does.
Dennis with horn.
kisu ama panga.
Up shell casings.
Haya, sasa wachukue kila kitu ambacho kilikuwa kimesambaa, mfano kama vile maganda ya risasi na bunduki.
Let's have a full
Huyu mwanamke bado ni mzima.
What I tell you?
Oh, bado ni mzima.
I meant,
I don't give a damn about what you meant.
Mara nyingi nakwambiaje, kama unaua unatakiwa kuhakikisha kwamba mtu anakufa moja kwa moja.
The kind of language.
Missed the heart again.
You always miss the heart.
Anasema siku zote huyu ni mtu wa kuona huruma.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Watoto wa kike haoni huruma, ni kuua tu, lakini huyu kijana wa kiume amekuwa ni muoga muoga, hawezi kuua ovyo. Sasa mama anasema fanya kazi yako. Amue, mama anamsimamia. Anamwambia Mani, muue huyo. Bwana mdogo anaitwa Mani. Hakuna huruma katika hili. Anaomba jamani usiniue. Ni mdada wa kizungu. Alimtandika risasi ya kichwa. Ilibidi afanye hivyo. Maisha yamekuwa magumu kiasi ya kwamba watu wanataka kuvamia maeneo ya watu ili waweze kupata kitu, waweze kula.
Fine.
Hii ndio familia ambayo inakaa katika eneo la kilomita ama wanasema heka 40. Na huyu ni baba na hawa ni watoto wake. Lakini huyu mmoja anaonekana kabisa kwamba ni mweusi kabisa kama mamake. Ina maana kwamba huyu mama, huyu ni mtoto wake wa kwanza labda huenda. Lakini hawa watoto wengine wote kawapata na huyu mzee.
So you
Haya maeneo wamekaa muda mrefu sana hapa.
mean, don't you owe us a book report on the pro?
Sasa anampa adhabu huyu mtoto kwa sababu kazingua, anaambia atoke hapo kwenye meza ili aweze aende akapige push up.
Tell me something.
Na watoto wote hao wanaandaliwa kwa sababu ya uvamizi. Yaani hapa kila mtoto ana majukumu. Asijione yeye ni mtoto sasa kashakuwa mkubwa na anatakiwa kuyapambania maisha yao. Kuhakikisha kwamba yoyote yule aliyevamia anapaswa kufa. Hebu tumsikize mama anachozungumza.
Report on parable.
Alisema nataka niripoti hili jambo mpaka Jumatano.
Yes, ma'am.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mona ante chepashish.
Alisema inaonekana kama vile hujamuelewa. Baba anazungumza lugha ya nyumbani. Sababu anaonekana baba ni kama
Oh, Manny, what's up with
mtu wa Amerika ya Kusini
why the outer edge is turning so quick?
na mama anaonekana ni Muamerika mweusi, yani Black America.
He's trying to compound of red dogwood that the elders used to talk to me about when I was young.
Alisema kipindi kitu ambacho kinamkuta huyu ni kipindi ambacho hata na mimi mwenyewe kilinikuta nikiwa katika timu,
Long time. Let's go help.
And how we
nikiwa katika umri wake. Kwa hiyo tusimlaumu sana kwa kile ambacho kinatokea.
Jeep. Ain't nobody pushing the seed through the soil, is there?
No, ma'am.
Mm-hmm.
Sawa mama, nimekusikiza.
The plight takes hard work to survive. You work now, and we rest when
Rest when we're dead.
Anasema siku zote kazi ambayo tunaifanya sasa ndio ambayo inaweza kutusaidia siku zote. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunapambania maisha yetu.
we can burn it for Dennis's earth.
So we can burn it. Yani chakula hapa wanacho cha kutosha.
You understand?
Sasa kuna baadhi ya vyakula vingine ambavyo vimeanza kuozeana na kuna baadhi ya mazao mengine yameanza kuozeana.
What, again?
Ni moja kati ya sehemu ambazo zina rutuba kwa kiasi kikubwa.
When you
Sasa watu wanalionea ile eneo jicho la usuda, na kwa sababu ile eneo wakikaribisha watu wengine linaweza likawa dogo, alafu chakula kikawa ni cha kugombania, na ndio maana familia hii inapambania kweli kweli ile eneo ambalo kwa sasa wale ni miliki. Haya, siku nyingine tena. Wow, huyu bwana mdogo anatakiwa kuamka asubuhi na mapema saa 11, anapaswa afanye mazoezi ya kutosha.
Yote haya ni maandalizi kwa chochote kile ambacho kitatokea nyumbani kwao. Umeona? Familia inajiandaa siku zote kwa vita. Mazoezi asubuhi wote kwa pamoja. Ni familia ya baba na watoto. Ile eneo limeandikwa kabisa usiingie, na wamezungushia uzio wa umeme. Hata nguo yenyewe inavyowekwa tu hapo inasikika chee, vitu vinalia mzee baba. Ni uzio wa umeme, ukajipendekeza ukaushika uzio, umekwisha.
Then they said their boy was sick.
Mama muda mwingine anakaa kwenye radio kusikiliza kama kuna watu huko ambapo wamekwama kama wao wanazungumza nini. Sometimes ni kwamba wanazungumza kupitia radio na wanafahamiana kwa watu ambao wako katika mawasiliano. Wana silaha za kutosha kama unavyoweza kuona katika maeneo haya. Dogo anatoka leo kwa ajili ya kwenda kufanya ukaguzi wa maeneo yao. Kwa hiyo mama kamzimia, ama yeye mwenyewe anaweza akazima hapo huo umeme na akapita. Anajua chocho zote za kupita. Kwa hiyo anaenda kuangalia mambo ya ulinzi, kuzunguka maeneo yao yenye ekari takribani 40. Kama kawaida asubuhi kunapokucha na uvivu, ukileta uvivu unakwenda na maji. Wow, mazoezi ya kufa mtu mzee baba.
Yes. Get into it.
Dada anakamua kweli kweli. Dada anapambana na brother kama vile anapambana na jambazi. Yaani unatakiwa unakiweka kweli kweli, unachapa haswa.
Up in the barn again, eh?
Naona umerudi tena katika bani. Kazi yake kubwa ni ulinzi, kwenda kukagua maeneo yao na kufanya vitu vingine. Kila mmoja hapa ana majukumu yake kuhakikisha kwamba siku inaisha salama. Sarge, muda mwingine unapoona mzee unamuita sergeant. Hivi kuna baadhi ya vitu vyao huwa wanaviweka hapa, sijui ni mbegu hizo. Kama kawaida yake siku zote, mazoezi ya kwenda mbele. Mama anawafunza watoto wake wa kike kulenga shabaha. Nadhani hizo ni baadhi ya simu tu wamezipata wanazilenga. Hizo simu ni kutoka kwa watu ambao wamewavamia, wamewaua na simu wamezichukua. Hawana uhitaji wa simu hizo kwa sababu wao wameamua kujitenga na jamii. Hakuna jamii iliyokuwa salama. Kila mmoja anatakiwa ujiweke unapopaona ni sawa. Mazao kama unaweza kuona yamepandika, yamekaa sawa kabisa. Wanaendelea kulima kama tunavyoweza kuona. Sasa katika nchi ya Marekani ama nchi za Ulaya zenye baridi kali, uwaga kipindi cha baridi hakuna chenye kuota, na kipindi hiki kinaweza kikaa hata cha miezi 4, miezi 6. Umeona? Sasa mtu unaishi vipi kama unakuwa hauna akiba? Na ndio maana wanahakikisha wanapata mazao ya kutosha, kwa sababu kuna kipindi ambapo hakuna mazao, hakuna kulima, kwa sababu ardhi inafunikwa na barafu kali. Sisi tunaweza tukalima kipindi chote cha mwaka, na ila tu misimu inabadilika kutokana na chakula unachotakiwa kulima. Kuna kipindi huwezi ukalima mazao fulani, labda matunda pia yanatokea kipindi cha mwezi, yani mwezi fulani, mfano kama msimu wa maembe, machungwa siku hizi muda wote hapo.
How are we going to survive?
Lakini kuna vitu ambavyo vinapatikana kwa msimu, mfano maembe, japokuwa maembe kila siku yapo siku hizi, ni kutokana na kwamba yametengenezwa ya artificial, lakini yale ya asili yana msimu wake, yanakuwaga mengi sana.
Never. Starting to get worried about them.
Sasa hapa mama leo amekaa kupitia redio yake kusikiliza wenzake wanazungumza nini.
Augusta 24 to Freeman 1.
Huyu anaitwa Augusta 24.
Over.
Jamani, mnanipata huko? Mama naye anamuitikia.
Afternoon, Augusta.
Afternoon Augusta, over.
Me?
Hivi umenisahau?
Everybody don't get to sit on their porch. So
Anasema kila mmoja lazima akae katika maeneo yake, si ndio hivyo basi? Na mimi ndo nimetulia katika maeneo yangu, sijakusahau.
There's a gal sipping my home brew, creeping other people's gossip.
Anasema kuna watu upande wake walikuwa wameweza kuvamia.
At least you...
At least you got a land products.
I'll be...
Walau amepata sehemu ya kuweza kulima, na nadhani unawatumia watoto wako vizuri.
tell you take in all them strays.
Na alisema ndio, sitaki niwafanye watoto wangu waweze kuwa koko. Lazima niwafundishe kila kitu kuhakikisha kwamba wanajilinda na wanalima vizuri. Basi hongera yako.
Thought your Union Army was gonna come and take care of that shit.
Lakini na imani kabisa jeshi litakuja kuhakikisha kwamba linajali na kutekea kila kitu.
Feel serious.
Sawa, lakini nataka nikwambie.
Send some soldiers.
Government ain't done nothing.
Sikiliza, kuna serikali ambayo inaweza ikaja ikakusaidia.
Fell apart, so.
Hususan kama mimi mtu mweusi. Zaidi ya kwamba wanaweza wakaja wakaniua wakachukua eneo langu. Kudadeki zao hiyo serikali.
The Union.
Hapana. Union wanaweza wakakusaidia wewe.
Came out
Na ndio wanaendelea kuhakikisha kwamba kila maeneo wanaweka sawa.
to make all the
Wanaenda kuweka utawala, wanaweka ulinzi.
Sorry.
Samahani.
The exposure.
I can't risk the exposure.
You doctors.
They sent you, doctor.
Union Army gonna show up soon.
Kama wewe watakutumia daktari basi sio mbaya.
moonshine.
Sababu mama inaonekana kama vile ni mgonjwa. Lakini kwa upande wake yeye haamini hiyo serikali wala hataki kuwaona.
Don't matter.
Sababu kuna serikali ambayo tayari wanaitwa Union. Wameanza kuingia katika maeneo ya mashamba ya watu na wanaenda kuweka ulinzi katika maeneo hayo. Yaani kama vile serikali ilikuwa sasa inataka kurudisha utawala wake. Sababu sasa utawala haupo tena, kila mmoja anaishi kimpango wake. Na ndio maana watu wanavamia katika maeneo ya watu na kutaka kupora na vitu kama hivyo. Basi hizi ni story na watu wengine ambao nao pia wapo katika maeneo yao. Nao kama watakuwa na redio basi wanaweza tu wakatafutana kwenye channel wakaanza kuzungumza. Maisha yakaendelea. Katika maeneo yao wana mifugo ya farasi. Anakumbuka tukio ile. Akiwa mdogo ule farasi alijeruhiwa. Naona kama alikuwa anataka kuja kumdhuru, ni Mungu tu. Muda mwingine ndo kama hivi uvivu unamuingia. Leo naona hata mazoezi hayafanyi tena. Kama binadamu kuna siku nyingine unaamka ovyo. Hauna vibe. Kwa hiyo leo naona kaacha kufanya mazoezi. Haya, anajua leo ni siku ambayo ataenda mbali kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi kuzunguka maeneo haya. Anaweka mziki, anachukua pikipiki yake na sasa anaingia rodi.
By the thought, then you'll see mysteriously find it.
Kuhakikisha anaangalia sehemu zote za kulinda maeneo yao, sehemu zote za mipaka maeneo yao kuko salama.
Drive me crazy. All that human or terrestrial.
Ni moja kati ya nyimbo ambayo anaipenda sana, ameiweka kupitia Walkman yake na anaingia kitaani.
By the name of Roxanne, met her in '86 at the local bandstand. Blue tracksuit, flat laces, white sneakers, moving to the sound coming out of the speaker. Last week around Queen and John, I saw her at the corner with a business suit on. I said, "What's up, girl? You still check the vibe? Remember De La Soul, Diamond D, and the Tribe?" She said, "No, no, I just don't listen. That stuff on the radio's not the transmission. Same beat, same lyrics, same song."
Ameshaingizana katika maeneo ya perimeter, sehemu ambazo wao ni mwisho wa mipaka ambao wamejiwekea wao wenyewe. Sasa anaendelea kuangalia ile eneo kama liko sawa. Unaweza ukakuta huku kuna watu wameshakuja kuishi. Sasa kuna vitu ambavyo huwaga na viekaga huku. Vitu hivi ni kwa ajili ya kubadilishana na akina Augusta. Augusta wao wanaishi hapa mbali kidogo. Sasa Augusta kaeka vitu vyake na wao wanakuja wanaweka vitu vyao. Yaani kiufupi ni kama mbadilisho. Augusta naye pia ana shamba lake, ana na sehemu ya kumiliki, lakini ni watu ambao hawatakiwi kuonana. Ni sehemu ambazo wanakuja kuweka mahitaji ambayo labda wao wanayo mengi. Mfano kama mimi na maharage mengi, naenda naweka pale maharage, alafu ndamkuta mwenzangu pale ananiwekea mchele kidogo, kwa hiyo mnabadilishana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na wanawekeana siku ya kwenda kuwekeana vitu. Mfano mimi naenda kuweka leo, mwenzangu anakuja kesho kuchukua cha kwangu na kuniwekea na kumwekea cha kwake ambacho inabidi aje kukichukua.
Kwa hiyo yeye atakuja kesho kutwa wake ili kuepukana ule mgongano wa kuviziana na kuanza kuuana ili waweze kumiliki maeneo tofauti. Bibi anaendelea kusikiliza huku na kule.
24 to Freeman 1.
Augusta 24, Augusta 24 na kusikia over.
Afternoon, Augusta.
Za mchana Augusta.
Clemens by now, right?
Hivi umesikia Farmings?
Jim's a good man.
James a good man.
It'll be all right though.
Ni mtu mzuri James.
You're not.
Anasema hapana, sasa hivi wameshapoteza maisha, wamevamiwa bwana.
Two.
Na hata watoto wake wote wameuawa.
Haley.
Wameliwa wote.
All of them.
Hailey, wameliwa wote. Mzee Jins alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao anaishi karibu na maeneo haya.
Big footprint.
Anakuja kuambiwa kwamba wamevamiwa na watu wanaokula nyama za watu. Yeye na familia yake wote. Huyo mzee alikuwa anaishi na watoto. Wote wameliwa. Sasa kuna watu ambao walikuwa hawana makazi. Hawa watu kazi yao ni kuvamia sehemu ambazo watakuwa wanaona kuna dalili za watu. Wakiyavamia maeneo wanakamata watu. Wakikamata watu wanawaua na wanawakula. Mbona balaa. Na mzee huyu sasa anakuja kuona pikipiki iko hapa imedondoka. Na hii ni pikipiki ambayo mara nyingi anaendesha mtoto wake. Yaani yule bwana mdogo anaitwa Meni. Mbona kama ina damu? Ni Meni amepata shida. Anajaribu kukagua ni pikipiki yao ama sio ya kwao. Sababu pikipiki kama hizi ziko nyingi sana shamba. Hapa panaonekana pana maganda, sio ni risasi hizi zimedondoka nyingi. Mzee anazichukua kama akiba. Na sasa anafuata mchuruzo wa damu. Yaani inaonekana kuna mtu kajiburuza ama anaburuzwa. Haya, sasa sijajua ni kitu gani kilichoendelea zaidi ya pale, lakini mzee anarudi nyumbani.
Swear and the picture up make.
How'd it go?
Found plenty. Saw an ATV flipped on the trail down by the ravine.
Sasa anajaribu kuwaeleza kwamba kitu alichokutana nacho.
But besides,
Kitu alichokutana nacho ni baadhi ya pikipiki ambazo wamekuja gundua si za kwao, na kulikuwa kuna jambo ambalo limetokea hapo. Ila leo ameleta zawadi kwa ajili ya mabinti zake.
there's a sealed bunker that has
Anasema hii imewekwa chini ya banka, leo nimepata kuona. Ni moja kati ya chakula kizuri sana, inaitwa paprika.
jerk.
Wanaita Jack Saffron.
I don't even know what saffron is.
Hivi hajui saffron ni kitu gani babako? Yeye anasema tu ni saffron.
All you want.
Naona mnanicheka.
But people would kill for these.
Anasema sikilizeni niwaambie kitu hiki chakula watu wanaweza wakaja wakawaua kwa ajili ya kupata hicho chakula.
Ring.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Haya, njooni mnisaidie kuchukua hiki. Wow, kuna bunduki.
No.
Oh, bunduki.
This is 1911?
Abana, hii inaitwa 1911, 1911.
But
Sawa, ila kidogo inakwama, yani kama kabovu fulani hivi. Basi itabidi tu tuitengeneze, itafanya kazi.
What'd you get me?
the greatest gift of all.
Sasa naye anasema nataka nikupe zawadi ambayo ni bomba kuliko zawadi nyingine yote. Kwa mtoto wangu wa mwisho, mtoto wangu mpendwa.
I hate it.
To make you big, alafu uwe na nguvu.
Don't pout. Talk with Augusta.
How's the old girl doing?
Anasema nimezungumza na Augusta. Amesema Farmings amepoteza maisha.
You know what happened?
She know what happens.
Flesh eaters.
Anajua na kilichotokea, anasema yes. Amesema kuna wala watu wameingia katika shamba lao. Wameshambuliwa na hatimaye wameuawa wote na mpaka watoto wameliwa na baba ameliwa. Lakini bado mtoto wangu yupo huko porini, maskini Mungu.
Handle himself.
Anasema ana uwezo wa kujitetea wala usiogope. Mtoto wake bado yuko huko chaka kwa ajili ya ulinzi wa kuhakikisha kwamba hakuna dalili yote ya kuja watu kuvamia. Na mama ana wasiwasi kwa sababu si mbali sana kwa mzee Flemings na watoto wake walipoweza kuuawa. Ni majirani. Sasa bwana mdogo ni huyo hapa. Anaogaoga. Yuko chaka anaogaoga. Anaendelea kufanya ulinzi huu na ule. Sasa wakati anatoka ndani ya maji, kuna mtu mwingine anaingia ndani ya maji. Alishangaa. Unajua watu waonani huko eh?
Yaani hamtakiwi kuonana kabisa yani. Mkionana mnaweza mkaanza kuuana bure. Sasa anashangaa kuna bonge ya pisi kali imeingia kwenye maji alafu sasa ikachomoka. Nadhani mdada naye pia hakumuona mtu ambaye ametoka kwenye maji muda sio mrefu. Na akajua kabisa muda huu hakuna mtu yote ambaye anaweza kuwepo katika maeneo haya ya siri. Alienda akajimwaga mwenyewe katika maji, akaogelea, akajipendelea na vitu kama hivyo. Baada ya hapo kavaa nguo zake na anaonekana kusogea maeneo ya siri sana ambapo ni ngumu sana kujua kama kulikuwa kuna watu. Sasa jamaa akamfuatilia akiwa amekaa juu ya mlima. Unajua kwenye mlima unaweza kuona umbali mrefu. Na mwisho wa siku anakuja gundua kulikuwa kuna makazi ya siri katikati ya mlima huu. Yaani kuna milima ambayo katikati imetengeneza kama vile shimo fulani. Sasa hilo eneo la kleta hilo ndipo kuna watu wanaishi, alafu idadi ni kubwa sana. Yaani watu ni wengi kuliko wao.
Soldier.
Kama unaweza kuona kuna watoto, kuna watu wazima.
Men, I
Yeye yuko na familia tu.
soldier
Hajawahi kukutana na watu wengine, unaona? Na binadamu kama binadamu ni lazima utahitaji kuchangamana na watu wengine, hususan pia kuwa na mchumba na pia uzae.
and
Hivi ndio vitu ambavyo vinahitajika na vikubwa sana kwa binadamu.
to protect all individuals.
Binti anasema yeye kwa ajili yuko hapa na atahakikisha kwamba analinda familia yake, anamlinda mdogo wake, anamlinda mama.
And what?
Ni kamanda kweli kweli. Leo ni siku yake ya kuzaliwa na mama anambariki. Anambariki moto. Na baada ya hapo wanatia moto chakula ambacho kilikuwa kimeshaharibika, kimeoza. Haya ni mazao ambayo watu wengine walikuwa wanahitaji, lakini wao wanayatia moto, yameharibika.
Remember this shit.
Na ni asili yao kuwasha moto na kucheza kama hivi.
It was 10
Kabila la huyo mzee. Kwa hiyo sasa ndio wamechukua mazao hayo wameweka hapo, wanatia moto na vitu kama hivyo. Bado bwana mdogo anaendelea kufanya ulinzi huko nje na amechelewa kurudi, na alitakiwa kurudi mapema siku ya leo kwa ajili ya kuweza kukutana na familia
age.
You do.
na waweze kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mdogo wake. Na sasa ameshakabidhiwa wanaita nini, mwenge, kuhakikisha kwamba analinda familia.
Chief warriors who created people.
Tumsikilize baba na mama wanazungumza nini.
That line worked for you back in the day.
Alisema vipi, utarudi tena katika majukumu yako yale ya kazi ya zamani? Alisema still does. Yeah. Lazima niendelee na hiyo kazi bwana. Pikipiki kwa mbali inasikika. Mani anarudi.
Where the hell you been?
Ulikuwa wapi?
For Augusta.
Alisema nilikuwa nimeenda kuchukua vitu kwa Augusta.
Sent you.
Ndiko ambako mimi nimekutuma, ila nataka nijue tu ulienda wapi sehemu nyingine. Alisema nilikwenda upande wa pili tu.
You get a pass off farm.
Yaani ina maana hata uliweza kutoka katika maeneo ya shamba ukaelekea sehemu ambako tumekatazwa mtu wote asiende. Kwa nini?
Think?
Hakutakiwa kuelekea sehemu nyingine yote ambayo hakuambiwa aende. Sasa kwa nini ameenda huko? Mzee anamuuliza. Dogo anaona mazao kule anatiwa moto.
Y'all don't feel bad?
Yaani nyinyi mnajisikia vizuri kweli?
We're just burning it.
Mnatia moto chakula.
We're burning the rock.
Tunatia moto chakula ambacho kimeoza.
About having a good...
Kwani kwa nini ujisikie vibaya? Si tuna mazao mengi. Anasema tungeweza kusaidia watu wengine.
Exactly, you don't know. You got people like...
Anasema wewe hujui kwamba wengine hawataweza kusaidika.
Who you think you're talking to?
Hivi unazungumza na nani hivi unajua?
Holding your...
Hivi unajua unazungumza na babako hapa na unazungumza na mamako. Mbona una complain sasa?
You're offering us anything.
Yaani anasemaje? Haya mazao ambayo wao wanatia moto, kuna watu wanahitaji mazao hayo kwa ajili ya kuyakula. Na hata hivyo wangeyatunza vizuri, hayo mazao yasingeoza. Sasa mama anajaribu kumwambia. Anamwambia hao watu hao ambao wanasema labda tungeenda kuwapa, hawastahili kupewa, sababu wao pia wanapora vitu vya watu na kila mmoja anapambana na hali yake.
About to burn? Watch yourself.
Alisema Kwa hiyo asiafikirie watu wengine kabisa.
Time for shut eye.
Haya, mama anasema it is time to share I.
Done.
Anasema part done is. Mama anasema ni muda wa kulala, shut eye. Haya, alafu sasa party is done. Sherehe itakuwa imeisha.
Our Father, who art in heaven,
Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako ukuzwe.
thy will be done.
Bwana, haya maombi mara nyingi siyafahamu.
Give us this daily bread.
Ila sasa ndio hivi wanasali kwa ajili ya kuweza kumwomba baba yao kuepusha kile ambacho kinaweza kaleta balaa.
Give us our trespasses, and lead us, but deliver us.
Haya yote haya nayakumbuka kipindi angali mdogo, wakati walivyokuwa wanaishi kijumuiya walikuwa wengi wengi.
For that.
Huyu hapa ni Mane akiwa mdogo mdogo kipindi hicho.
Amen.
Amen.
Yeah. How you doing, Sister Amanda?
Mungu awajalie, awapatie afya njema, chakula kizuri. Mama ndo anarudi sasa hivi kutoka jeshini. Kipindi hicho bado makazi yao ni mazuri kama unavyoweza kuyaona. Bado dunia yao ilikuwa walau ilikuwa ni afadhali afadhali, japokuwa matatizo yalianzaanza ya maradhi kwa wanyama.
Emmanuel.
Emmanuel, hebu njoo. Emmanuel ndio jina lake Mani kwa sasa. Emmanuel Mani. Kachukua neno la katikati Manuel, Mani. Ndo anajiita Mani.
May not remember.
Unamkumbuka mamako? This is your mother. Huyu ni mama yako mzazi, alikuacha akiwa jeshini. Sawa? Nenda kamkumbatie. Muda mrefu sana bibia alikuwa yupo katika majukumu ya kazi kupambana na shida ambayo imeanza kuikumba nchi yao. Kama unaweza kukumbuka, ule farasi aliweza kumuona alikuwa na madonda donda, na mwisho wa siku ule farasi alitaka kumdhuru. Yale ndio maradhi ambayo wanyama hao walikuwa wameanza kuyapata. Ina maana hata farasi haiko tena. Sasa leo hakutaka kufanya mazoezi, alichokifanya hakutaka mama yake kumzimia, zaidi ya kwamba aliua ile sehemu ya moto, yeye akapita mwenyewe kimpango wake. Unajua kitu anachokifanya nini? Anataka kwenda kuiona ile jamii ambayo amepata kuiona ikiwa inaishi kule katika msitu. Leo sio zamu yake kwenda huko, lakini leo anaenda kwa sababu kwanza amevutiwa na ule msichana akiwa kama kijana pale, wako na dada tu. Kama kijana lazima atahitaji mtu wa karibu. Yes, unajua mambo mengine yanavyoendelea, lazima uwe na familia. Sasa leo anakuja tena kuoga pale pale alipomuona ule msichana, anafikiria kama anaweza akarudi tena. Cheki anavyomchora huyu mdada. Wow, ana hisia kali sana bwana mdogo. Anamwangalia yule mdada jinsi alivyoingia kwenye maji, alivyokuwa anaoga na vitu kama hivyo. Leo hakuweza kumuona yule binti. Anaendelea kumwangalia, anaendelea kumchora, anaendelea kumkumbuka jinsi alivyotoka kwenye maji. Mdada jinsi alivyoshiba. Umeona Mungu amemjalia, Masha Allah.
Man.
Ma, can you knock?
Boy, say that talk for your sisters. Sergeant taking Dennis on a depot run tomorrow. I want you with him.
Isn't going to the depot like a father-daughter rite of passage type of thing?
Look, farm been in the family since 1852. Your great ancestor.
Mama anajaribu kuja kuzungumza na mtoto wake, manake inavyoonekana kama vile kuna vitu ameanza kuvifanya vinakwenda nje ya taratibu ambazo wamewekeana. Umeona? Sasa akataka kujua mbona kama vile imebadilika sana. Na anamwambia sikiliza, ili shamba wamiliki wetu ni sisi tokea mwaka 1892.
I ain't about to lose it because you and your sister
Sasa hatutakiwi kupoteza haya maeneo, unatakiwa kuwa karibu na ndugu zako.
with your step
Unatakiwa ufanye vile ambavyo sisi tunakueleza. Uangalie wadogo zako. The only words.
here coming. What?
Yes, ma'am.
Sawa mama. Mama anamsisitizia taratibu ambazo wamewekeana ni lazima zifuatwe. Asiende tofauti huyu mwana mdogo.
You my left hand man.
You anaambia unajua nini, nikipoteza maisha wewe ndio utakuja kuangalia familia hapa.
Uondoki ovyo ovyo. Sawa, hutakiwi kufanya ujinga ovyo ovyo. Leo ameona mama mtoto wake ameshindwa kujumuika nao katika mazoezi, sijui kwamba ameenda wapi, amerudi kidesign design. Ameanza kuwa ni mtu mwenye mawazo mawazo. Unajua dogo anawaza hawezi akatembea na wadogo zake, unajua eh? Wale ni wadogo zake. Wataishi vipi wao wenyewe mpaka mwisho? Ni kwamba watakuja watakufa, kizazi hakitoendelea. Yes, ni kwamba watakufa, ni kwamba watakula, wataishi, watalala, wataamka, wataendelea kuzeeka na mwisho wa siku atakufa mama, hata na mtoto pia anaweza akafa, wakafa mmoja mmoja, mwisho wa siku nini maana yake?
And then when I turned around,
Basi kama tunavyoweza kuona, waliendelea kuhakikisha kwamba ulinzi unawekwa na waliendelea kuweka ulinzi kwelikweli kwa kukagua baadhi ya sehemu zote ambazo wanaziona labda huenda wavamizi wanaweza wakazivamia.
we put for a little while there.
Wakati ule mama yuko na watoto wake wawili hapa.
There weren't a lot of men who understood how to live in a natural world like your father, so I invited him to help.
Anasema babako alikuwa naye ana mtoto wake kabla ya mimi kukutana naye, lakini nikamuona kwamba anaweza
Said, it's beautiful girl. He just crushed.
akaungana na mimi, kwa sababu haya yalikuwa ndio maeneo yake mdada. Familia yake yote ilipoteza maisha. Yule jamaa alikuja akiwa na mtoto. Na ndio maana pale ukiangalia kuna mtoto mmoja wa kizungu, nadhani ndio huyo ambaye anashikashika hapa.
It's me.
Kwa hiyo akamkaribisha baada ya kumuona kwamba ni mtu ambaye sio mbaya. Akamuuliza, mama, wewe ndio huyu unaishikashika hapa huyu farasi? Hawa wanyama sasa hivi kuwaona inakuwa ni shughuli, sio rahisi kuwaona wanyama kwa sababu hakuna mnyama ambaye amebakia katika dunia. Wanyama wote wamepoteza maisha. Na kuna baadhi ya sehemu hazipandiki kitu. Yaani unaweza kukuta kuna mimea mingine ipo lakini mimea ya chakula haipandiki, mfano kama mahindi na vitu kama hivyo. Sasa hebu tuende katika swala la ulinzi leo. Ametoka mdogo wake wa pili, chana na ule wa kwanza, mdogo wake wa pili huyu ni komando huyu, sio mchezo. Yuko vizuri na wanakuja kukagua haya maeneo kama ni salama. Ni kuhakikisha tu kama kuko salama na vitu kama hivyo. Lakini kitu alichokiona dada hapa kuamini macho yake ni watu wameninginizwa kama vile kulikuwa kuna wale viumbe wanaitwa aliens. Like, nusura mpasue brother anamkumbatia.
Easy now.
Easy now.
We come in peace.
We coming in peace, kwamba wamekuja kwa amani. Kuna watu wamewatokezea hapa wakiwa wanaendelea kukagua maeneo yao. Ni sehemu ambako mara nyingi huwa wanakutana na wakina Augusta 12 waga wanaekaga mazao yao hapa, na akina Augusta nao pia wanakuja kuweka mazao yao hapo, wanabadilishana vitu.
Convoy, we're here to support the local.
Anasema sisi ni union. Union ni serikali ambayo inataka kuhakikisha ulinzi kwa wananchi. Umeona, wao ndio wanaenda kila mahali. Alisema tumeweza kugundua kwamba kuna sehemu hapa ya shamba na ndio sababu ya sisi kufika.
Already set up quite the ambush.
Lakini inaonekana kama vile nyinyi mmetutengenezea ambush. Sisi hatuna ubaya huo. Sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha usalama.
You must be at the Fleming's property.
Anasema inaweza kuwa nyinyi ndio mmeenda katika yale maeneo ya Flemings, ndio? Akasema ni kweli kabisa. Sisi ndio tumekwenda, ni moja kati ya kazi yetu. Walivyojibu kwamba ni moja kati ya kazi yetu, wakajua kabisa hawa ni waongo.
Were killed weeks ago.
Anasema wakina Flemings wameuawa wiki iliyopita. Wameliwa wote.
Make it fast.
Haya, make it fast.
You find
Fanya haraka haraka. Tafuta chochote kile ambacho kina mahitaji kwetu, yani cha umuhimu. Waliwamaliza baada ya kuonekana wanazungumza uongo kwamba wamekwenda nyumbani kwa Flemings na hiyo ndio kazi yao ya kuhakikisha kwamba usalama kila mahali. Wao walijua kwamba hawa kina Flemings bado ni wazima na wamewafanyia kazi nzuri, lakini wasipokijua ni kwamba hawa kina Flemings walishauawa. Umeona eh? Sasa kama wao wanasema ni kazi yao, kwa maana wao ndio wamewaua eh? Sasa wakajikuta wamejibu utumbo kiasi ya kwamba wamekufa. Haya, sasa kilichobaki ni kuchukua mahitaji yote kwa watu hao, mfano silaha wanazibeba kutoka kwa watu hao. Bana, huyu mtu mmoja bado ni mzima, huyu binti yupo katika hatari. Alafu ni huyu mama sasa.
Mtoto wa kike hajui chochote maskini. Anapogeuka yule mama ni mzima, anamwambia kimya, kamtandika risasi maskini Mungu. Kamtandika risasi alafu kasepa. Maskini binti kapigwa sehemu mbaya. Familia chapu ikamwona, wakamrudisha nyumbani, na hapo walikuwa wanajaribu kuhangaika sasa kumpa msaada.
No. Bandage.
Sasa kama yule mama ni mzima na hatimaye amekimbia, ni lazima atakuwa ameenda kuambia wenzie, watajiandaa kuwafikia tatizo hili. Haya, sasa wamemsaidia binti, wamepambana naye mpaka ametulia. Sasa nafikiri wameshamtoa risasi na vitu kama hivyo. Mambo ni mazito kweli kweli.
Hey.
Hey,
You should get out of those clothes.
hebu kavue hizo nguo basi.
We could have left. But I said to search the bodies.
She's alive.
Lakini bado ni mzima,
That's because of you.
na yote ni kwa sababu yako.
Not the other way around.
Hakuna kitu kingine zaidi ya wewe kupambana kuhakikisha kwamba mdogo wako anapona. Kwa hiyo usianze kujisikia vibaya kwa kile ambacho kimetokea.
Freeman 1 to Augusta 24. Do you
Freeman 1 to Augusta 24.
over?
Kuna ajali imetufikia. Kimya.
Augusta 24.
Augusta 24, mimi hapa ni Freeman 1.
Compromised. Over.
Tunataka tuendelee kufanya biashara. Over.
Freeman 1 to 4.
Freeman 1 to Augusta 24.
Animals. No.
Tumeweza kuwaona wale wanyama ambao nyinyi mlikuwa mmetuambia. Kimya. Augusta 24 hakuweza kujibu. Ina maana Augusta 24 huenda hata katika maeneo yao wamevamiwa nini? Kuna tatizo la mawasiliano hapa kati yao na Augusta 24. Mawasiliano yamekatika. Augusta 24 ni kama wao tu, ni watu ambao pia wana sehemu yao wanaishi, walikuwa wanasalimiana na kubadilishana baadhi ya vitu, ni kama biashara walikuwa wanaifanya. Unapeleka maharage, mwenzako anakuletea mchele. Unapeleka hiki, mwenzako anakuletea hiki. Kumbuka kipindi hiki hakuna nyama yote, hata samaki hamna. Ni kula tu mazao kudadeki. Sasa akiwa ametulia makaburini, sehemu ambako wanazika familia zao, halisi kuna kitu. Chap kwa haraka ilibidi sasa atafute ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimewavamia. Leo hajalala ndani, alikuwa anawaza tu. Anawaza mambo yake kichwani. Na mwisho wa siku anakwenda kukagua sehemu za ulinzi, sehemu ambako kuna nyenge, yani sengenge, senyenge kiufupi. Unaweza ukaita nyenge. Kuna mtu anapita. We simama, simama. Kumbuka ngenge hii ilikuwa ina, anasema ukikimbia na kutandika. Hii ngenge ina umeme. Akamwambia geuka. Anasema nahitaji msaada tafadhali. Akimcheki yule mdada ambaye alikuwa anamchorachora, aliyempata kumuona siku moja. Dada alikuwa na damu. Dada anaonekana yuko na wasiwasi kweli kweli. Anasema amekuja kuomba msaada. Haya, sasa sijajua mwisho wake na ule mdada ilikuwaje.
Everybody carries a sidearm and a radio at all times.
Sasa anasema sasa hivi inabidi kila mmoja akiwa na redio muda wote.
Somebody
Na inabidi kuhakikisha kwamba ulinzi tunaweka hawa watu lazima watajua haya maeneo yetu. Watakuja.
can't trust what anyone says.
Na tusimwamini mtu yoyote yule atakayeongea chochote kile, tusimkaribishe mtu yoyote.
Well,
Lazima tuhakikishe kwamba tunaenda kuweka silaha kila mahali ambapo panahitajika kuweka silaha.
Easy.
Yoyote yule atakayekuja tunapambana naye, kuua tu.
Y'all left a messy trail.
Haya, hakikisheni msije mkafanya makosa yote.
No mistake about it.
Hawa watu lazima watakuja kututafuta.
React.
Si tatizo sisi tutakavyoweza kujibu, lakini ni lazima tujibu.
Inventory. Full count of reserves.
We need medicine, ammo.
Yes, sir.
Wanahitaji silaha, wanahitaji
Manny, you inner perimeter.
money. Sasa wewe uko hapa utakuwa ni inner perimeter.
They find the depot. How they find of the people.
Sasa kama wataiona depot yetu.
Watcher 6.
Sasa mama kuna tahadhari kibao ambazo tayari ilibidi awapatie watoto wake kwa sababu tayari kuna dalili ambazo sio nzuri. Dalili ya kwanza, wakina Augusta kuto kujibu. Dalili ya pili ni wao kuvamiwa, na wao sasa huenda watavamiwa kweli kweli. Maana maeneo ambayo wao wamevamiwa ni yale maeneo ambako wao na Augusta huwa wanafanya biashara. Unaona? Sio sehemu ambako kila mtu anaishi pale. Sio Augusta anaishi wala si wao wanaishi, ila mara nyingi ni sehemu ya makutano ya kuweka bidhaa zao, alafu wanafanya biashara, yani wanabadilishana.
You stepped up.
Alisema you step up. Sasa wewe ni baba. Sasa natakiwa kuwa makini kweli kweli. Lakini kumbe kawaficha wazazi. Ule msichana alikuwa amemkamata toka jana, huyu hapa, huyu amemuhifadhi hapa. Wazazi wamesisitiza kuto kumwamini mtoto, na ukimwona mtoto unamuua. Lakini yeye kwa sababu ya tamaa zake na huruma yake, kwa sababu huyu muda mrefu sana anaitwa Mr. Huruma, Mr. Moyo. Sasa kamuonea huruma huyu binti. Binti anapambana. Hey, we. Wewe.
Ready.
Usipige kelele, ukipiga kelele familia itakuona, itakusikia.
Hurt you, I would have done it already.
Alimwambia kama ningekuwa nataka nikuumize ningeshakuumiza tokea jana.
I got you water.
Sasa nimekuletea maji.
You okay?
Vipi, uko poa? Na dada ukimcheki ni pisi kweli kweli.
Move that.
Naweza nikatoa hapa hiyo, lakini usipige kelele.
Either it was one.
Niahidi. Nataka nitoe hichi kitambaa, niahidi usipige kelele. Hatari kabisa.
I need to check that laceration on your arm.
Nataka niangalie mkono wako. Uko na hali gani? Mkono wake ulikuwa unaonekana jana una damu sana. Alimfunga ili tambara ama bandage. Sasa nataka kuangalia anaendeleaje.
All right. Yeah, you need stitches.
Kidonda ni kikubwa sana isi.
Okay. How did it happen?
Nini kilitokea?
Hey, I'm trying to help.
Are you?
Nataka nikusaidie. Wewe unisaidie? Are you?
If you're present, you can get an infection.
We nani kwani? Anasema iwapo kama nisipokusaidia unaweza kupata infection, mkono ukakatwa. Unaweza kupata madhara makubwa. Basi ilikuwa ni siri yake kumuhifadhi huyu binti, familia ilikuwa haijui, na ilikuwa imemuhifadhi huyu binti katika maeneo ya bani. Sasa mama leo ulinzi anaofanya huku, majukumu yake leo ni kuja huku kuhakikisha kwamba ulinzi unaendelea kuimarishwa. Anapiga chochote ambacho ana wasiwasi nacho. Shit. Tayari imeshaanza kuhisi hawa wajomba wameshafika hawa. Yule mama asingeondoka yule, ingekuwa ni sawa, lakini huyu mama kwenda kuna shida. Maeneo yote sasa yanakuwa sio rafiki.
Cookie.
Cookie, hebu cheki upande wa kushoto huko.
Outside monitor.
Hebu angalia upande wa kusini kama kuna kitu chochote. Cookie.
Rain, where is your sister?
Ryan, dada yako yuko wapi?
No idea. I'm on ammo.
Sifahamu.
Find your sister.
Sasa mtafute haraka haraka. Wekeni ile mitego.
You get up top.
Alafu wewe nenda panda juu kabisa. Mama ana wasiwasi kweli kweli baada ya kuanza kuona dalili zisizokuwa sawa. Jamaa anamshona huyu mtoto wa kike, anamshona bila ganzi.
Yo. Just
Stop! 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 Stop!
Hebu acha, hebu acha, hebu acha.
Have you even done this before?
Hivi ushawahi kumtibia mtu wewe? Alisema niangalie mimi mwenyewe.
Yeah, this isn't gonna work.
Lakini sidhani kama hii itasaidia.
I have training.
Anasema yeye ni nesi. Yeye kashafunzwa.
Gun.
Sasa akamwambia, si una silaha yako? Si una bunduki? Yeye ni nesi.
All right. Okay, I'm putting the needle down. And I'm loosening the ropes.
Are you narrating?
Just don't make me shoot you.
Alisema unajua mimi sikutaka hata nikupige risasi. Na yeye pia unatakiwa kuonyesha uungwana. Na kufungulia hapa. Asiwe mkorofi. Namweka chini ulinzi.
Sorry.
Samahani.
It's my mother. She doesn't like strangers.
Anasema unajua mamangu hataki kumuona mgeni yoyote yule.
Especially ones that kidnap me.
Lakini sasa mbona umeniteka?
Kidnapping you, You were.
Mimi sijakuteka. Mimi sikufahamu wewe ni nani.
Me in a barn?
Sasa inakuwaje unaniweka katika hili banda? Alisema ningekuacha hivi hivi ungeweza kupoteza maisha.
Who you are and why.
Kwanza niambie wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
If you were gonna hurt me, you would have done it already.
Kama ungetaka kuniumiza ungeshafanya hivyo tokea mwanzo. Nadhani umeniweka hapa sehemu salama.
Manny, what's your position?
Manny, tuambie ulipo.
Just west of the barn, circling back.
Anasema nipo katika ile kwenye bani. Nikisema bani ni kwenye godauni, sehemu ambako mazao yanahifadhiwa.
To the south perimeter.
Alisema sikiliza, naenda upande wa kusini.
Copy.
Kuna shida kidogo. Sawa, nimekusikia. Unaona kuna mahindi kibao yamehifadhiwa hapo juu. Anamtuliza, anamfunga, chap kwa haraka anaelekea kusini baada ya kuambiwa kuna shida.
I can stew.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba pakaonekana kuna tatizo, pako salama, wanaendelea na maisha.
Yeah.
Usiku wanasali, wanakula.
Okay.
What's your problem?
Tatizo nini?
On it.
Anasema hiki chakula mimi sijakipenda wala nini.
Got a choice.
Hatuna maamuzi.
Fine, don't eat.
Sawa kama utakula.
No, I want corn.
Sawa, nataka mahindi.
Before I snatch it out of you. You understand me, little girl?
Umenielewa? Chakula kinapopikwa kinapikwa kwa ajili ya kuliwa.
Bodies
Na lazima ule, na wanakwenda na taratibu. La sivyo wanaweza wakajikuta hayo mahindi yanaweza yakaliwa yakaisha kabla hata msimu wa baridi haujaisha. Sasa lazima waende kwa taratibu.
You think that's funny?
Hiyo nimefikiri nyewe utani. Mimi nawaambia ukweli.
I think he was just...
No, Sarge, I think he can answer for himself. You think bodies hanging in the depot?
Hivi kuona ile miili inaning'inizwa kule kwenye depot sio kitu cha kawaida.
The same bastards that you think that's funny?
Muda sio mrefu hawa watu wanaweza wakatuvamia sisi, wananing'iniza miili ya watu kwa ajili ya kuwatafuna.
Think it's a joke.
Yeah, huu sio utani.
Did I or did I not say we were
Did I or did not say?
unclear?
Tuko sawa?
Was I unclear?
Was I unclear? Yaani nimekosea?
The whole property could be lurking with these bastards, but you wouldn't know, because when I
Anasema iwapo kama mjui wajibu wenu, hawa watu ile eneo wanaweza wakalivamia na mara moja tukashindwa kujitetea sisi wenyewe.
be making jokes.
Hivi nakaa hapa nawaeleza, mnafikiri mimi naleta utani? Mama iko serious.
I think we should,
I think we should do shit.
Yeah, I think we should done. Kwamba mama ulishamaliza yote. Sasa mama akaamua kususa hata chakula. Anaona kama vile watoto wake wanapuuzia jambo la usalama, ni kitu muhimu sana.
Baby girl,
Oh, binti yangu. Pole sana.
hard on you.
Najua unapitia wakati mgumu sasa. Lakini Mungu atakusaidia, atakuamsha tena.
But you can't much longer.
Na na imani mateso hayo si ya muda mrefu.
You gotta fight.
You got to fight.
If not for me, then for the farm.
It's not for me. Na hii si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kujitetea sisi wenyewe.
Because they can't do
Because I can't lose my sunshine. Hataki kumpoteza binti yake. Lazima apiganie maisha yao.
You're not allowed to leave us, you hear me?
Hupaswi kutuacha.
You're not.
Bado unapaswa uendelee kuishi.
I need some answers from you.
Nataka unijibu. Nataka unijibu vitu ambavyo ni muhimu, sawa?
There's been some incidents.
Na hili ni jambo jema sana kwa upande wako na kwa upande wangu pia.
Ones
Na kwa kila mmoja, yani kiufupi.
Edge. Now, either you know exactly what I'm talking about.
Hivi unaelewa kitu ambacho nazungumza?
Really unlucky.
Huenda usio na bahati.
You don't tell me something, I won't be able to protect you.
Lakini naomba uniambie vitu, labda huenda nitashindwa kukulinda.
You know, you got some pretty major trust issues.
Hivi unajua mambo ya kuaminiana hapa? Maana wewe unani binti anasema ametekwa, amefungwa mikamba, amewekwa muda ambapo hawezi hata kutembea na kufanya vitu vyake. Alisema sikiza, hapa mimi niko na familia, ndio maana hata naogopa sana kukufungulia.
You got separated from your family?
Nataka nijue tu umetengana na familia yako?
Who attacked you?
Nani ambaye amewashambulia?
Please let me use the radio.
Tafadhali naomba unipatie radio niitumie.
I followed the creek.
The creek.
I follow the creek. Anasema yeye alikuwa tu anafuata bonde.
I
No, I haven't.
No.
You.
Anything to you. I need to find out. Nataka nijue familia yangu iko salama. Kama kuna radio, tafadhali nipe radio nizungumzie nao. Mimi nimetengana kidogo na familia yangu, nimepotea. Sina lingine. Samahani. I'm sorry, I'm sorry. Sasa jamaa anatokea kuanza kumwamini binti. Anamfungulia kwa sababu binti mwenyewe anasema familia yake ilivamiwa, amepotezana nao. Yeye alikimbia.
People started showing up without asking.
Anasema nilivyokuwa mdogo kuna watu ambao walikuwa wanajitokeza katika familia zetu bila kuulizwa, tunawapa msaada, tunaishi nao.
What happened?
Akauliza nini kilichotokea baada ya hapo?
Find the Freeman farm. Look, if you could just let me use the radio to try to contact them again.
Anasema kikubwa alikuwa anatafuta shamba la Freeman.
My aunt,
Kwa nini ni Freemans? Alisema mama yake aliniambia kwamba hapa kuna mama anaweza akanisaidia.
she told me they're the only
Nani huyo shangazi yako? Sasa binti kamwelekeza kwamba yeye alikuwa amekuja huku kwa ajili ya kutafuta mawasiliano. Mama yake amemwambia kama kuna shida yote inatokea siku yote, sehemu ya kuja ni huku. Sasa hapa kwenyewe mawasiliano sasa hayapatikaniki tena. Wale ambao walikuwa wanazungumza zungumza na huyu mama sasa hivi hakuna tena mtu anayezungumza katika radio. Yaani kwa maana hiyo huenda wamekufa kwa kuvamiwa na watu wanaokula watu.
I was just about
Ingeweza kuwa kitu kama hicho.
you when she wakes up. But yeah, I like
Mimi napenda sana kuogelea.
sometimes
Muda mwingine huwa naenda kuogelea huko
efficient way to exercise.
ili kuweza kuweka mwili wangu sawa.
fun.
Alisema hiyo pia ni furaha. Ya.
There's a river a mile.
Kuna mto hapo maili kadhaa.
I know that one.
Alisema yes, na mimi naujua huo mto. I know that one, I know.
I knew there was somebody there that day.
Alisema hata na mimi mwenyewe siku moja nilihisi kwamba kuna mtu alikuwa ananiangalia.
Were you watching me?
Wewe ulikuwa unaniangalia, ulikuwa unanichungulia, sio?
No.
No.
No, I mean,
I mean, I saw you.
what? Watch.
Sio kwamba nilikuwa nakuchungulia, nilikuona.
River because of you.
Sasa sikiliza, nilikwenda mtoni kwa ajili yako.
What?
What unasema?
I used to go for walks.
Nilikuwa napenda kutembea tembea, nikakuona. Nikakuona katikati ya msitu, nikakufuata, mara nikakuona umeingia katika mto ukaanza kuogelea, mimi nikakaa pembeni, nikakuangalia mwanzo mwisho mpaka ukachukua mavazi yako nini.
Just the river to swim.
Hey.
Naye pia ndo akajiingiza katika mto akiwa na imani kabisa jamaa atakuwa anamwangalia.
No.
Kwa hiyo kama vile alikuwa anamtamanisha hivi. Sasa akachukua ukumani ya mshikaji ili kusikiliza kile ambacho kipo. Mama anakagua familia, lakini anakuja kukagua sehemu ya mtoto wake wa kiume, hamuoni.
Huyu dogo siku hizi kaanza tabia za ajabu ajabu. Kaenda wapi usiku?
Manny said Grandpa loved barbecue.
Yeah, he liked to bark.
Sasa wakati anaulizwa huyu ametolea wapi hivi vitu?
Synthetic bullshit.
Hivi vyakula ni vya muda mrefu. Hamtakiwi kula hivi.
How old this shit is?
Anasema hivi, unajua ni umbali kiasi gani?
We grass We cook on anyone.
Ni miaka mingapi? Hii kitu imekaa, ikishakaa miaka yote hivi inakuwa ni sumu. Hautakiwi kula.
Fucking burn or
Lete. Anasema kuna vitu ambavyo Manny alikuja navyo.
to burn this half-life shit.
Kitu gani kinachoendelea? Anasema anakula vitu ambavyo vimesha expire muda mrefu.
You know he's sensitive about that shit.
Hivi nyie mnajua hivi vitu vinaweza vikawadhuru mwisho wa siku vikatengeneza maradhi katika miili yenu?
Where's Manny?
Manny kwa Manny anapenda sana kuelekea kwenye banda siku hizi.
Barn again.
Siku zote anaenda huko. Nafikiri kuna kitu chake ameificha kule. Sijajua ni kitu gani, lakini anapenda sana kwenda huko. Huyu kasanua kwamba Manny hupenda sana kuja huku. Sikiliza mziki aliyokuwa anausikiza sasa hivi huyu binti.
Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. I see this fine girl from my party, she wear yellow. Every other girl they do too much, but this girl mellow. Now in my divine situation, I go use they tell I'm mellow. Finally, I find way to talk to the girl, but she ain't no one follow. Who you gonna phone for one? When you know I come for one, then I start to feel a bum bum one. But she dey give me small small one. I know, say she sabi pass it down one one. But she one pass her friends.
Dogo anashangaa. Familia imembamba. Kudadadake. Mama uwaga hanaga huruma juu ya mtu mgeni. Hebu tulia hapo wewe. Mama ana shida huyo. Mama please. Wameshamfungia. Wametoka naye nje. Mama tafadhali. Mama msimuue.
It'll be the last thing she hear. You understand me?
He.
Now look here.
Now look here.
I ain't my son.
Unajua yule ni mtoto wangu.
Offer me but facts.
Sasa umemdanganya vipi mpaka amekuweka huko? Nataka nikuulize maswali.
For bullshit.
Na usije ukasema ujinga na kumwaga ubongo wako sasa hivi, alafu inakuwa ni mbolea ya chakula chetu.
Fertilize all of
Yaani mbolea ya mazao yao.
That's a question.
Sasa swali ni hili.
Good. Who are you?
Wewe nani?
My name is Dawn.
Jina langu naitwa nani? Sijakuuliza jina, nimekuuliza wewe nani?
I'm a nurse.
Mimi ni nesi.
Part of a government program.
Mimi nipo katika mpango wa serikali wa kujitolea.
Help support.
Nilikuwa nasaidia.
Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
We were attacked.
Tumeshambuliwa. Wako wangapi?
We were 12.
Tulikuwa watu 12. Kudadeki zako.
I'm not about your group. Who are
Sijakuuliza watu wangapi mliokuwa katika grupu lenu.
uniform?
Ni akina nani waliowavamia?
What was the description?
Military. They were rough looking. They.
Anasema walikuwa sio jeshi, walikuwa tu wamevaa ovyo ovyo kama wewe.
Cute.
Kind of like you.
Find this phone.
Si kama wewe ambaye umekuja kutuvamia hapa. Mimi nilikuwa tunafuata mto.
Freemans would help.
Nilikuwa naelekea sehemu ambako wako kina Freeman, nipate msaada wa radio.
Shit. I tell you to even come here for help.
Sasa umekuja hapa kutafuta msaada.
Please, my aunt Augusta Taylor.
Shangazi yangu ni Agosti. Agosti 24.
Please!
Nani niambia kwamba huku naweza nikapata msaada? Anaitwa Agosti Taylor 24. Na hata alikuwa anawasiliana kweli na huyu mama ambaye timu yake ilikuwa inaitwa Freeman. Anawasha gari, sijajua anataka kuelekea wapi, lakini gari haiwaki. Anatukumbusha Augusta Taylor alikuwa ni nani?
You heading back or getting out?
Vipi, unataka kurudi ama umeshindwa kurudi?
A little bit of both.
Anasema vyote viwili.
Take a look.
Anataka kurudi ila ameshindwa kurudi.
Have at it.
Anasema nadhani gari yangu imeharibika.
Since I got back from my last, your father.
Basi anamsaidia. Sasa tukimwangalia vizuri huyo Augusta Taylor, huyu mama huyu bwana nishamuona katika filamu inaitwa The From. Ile From ile ya kutisha, ile series ile, ni yule mama ambaye ndiye alikuwa kama ni mwenyekiti wa kile kijiji. Huyo hapa. Kazi zake sio chafu huyu mama. Jina lake kidogo tu nimelisahau, lakini ni yeye.
Say?
We do. But I've seen enough these past couple of years.
Haya, sasa mama naye pia ni watu ambao wanafahamiana vizuri sana, na ndio maana ameteremka kwenye gari ili kuweza kumsaidia. Kipindi hiki bado mambo hayajawa mabaya sana katika maeneo. Unajua kila uchao, kila muda na kila siku na kila miaka inavyokwenda, hali inazidi kuwabana raia, mambo yanazidi kuwa mabaya, watu wanakimbia katika maeneo yao. Kuna watu ambao tayari wameshakuwa ni wala watu, kwa sababu tokea kipindi walivyokuwa wamekosa msosi wakaanza kulala wenyewe kwa wenyewe, wameona kwamba ndio suluhisho pekee la kuanza kula watu. Unajua pia walikuwa wali nyama kwa sababu hamna mnyama ambaye alikuwa ni mzima. Umeona?
I bet you like see.
Sasa wanakula watu. Unajua pia mwili unahitaji hata nyama, unajua samaki nini na vitu kama hivyo.
At least take before trying to get in my pants.
At least before trying.
Damn.
Nimekusikia unachozungumza.
The what?
Walikuwa wanapeana ushauri, walikuwa wanapeana matumaini na vitu muhimu muhimu. Basi waliacha ile gari, walishindwa kuisaidia, basi akamsaidia mwenzie kumleta kwenye makazi haya. Anamkumbuka vizuri kweli kweli Augusta Taylor. Lakini pindi walipokuja hapa, wakati binti analetwa kwao, hakuamini anachokiona. Kuchelewa kwake kurudi nyumbani ndipo ambapo anakuja kuona maafa makubwa yametokea nyumbani.
It's okay.
Baba yake na watu wake waliuawa kikatili.
Wait.
Sasa anauliza Mani yuko wapi? Anauliza mtoto wake wa kiume yuko wapi?
Just tell me where Manny is.
Niambie Mani yuko wapi? Baba hali ni mbaya, lakini akamuonyesha binti yake Mani alimuhifadhi wapi. Sasa wakaingia kwenye banda kumtafuta Mani. Kipindi hicho hata wanyama bado bado walikuwa ndio wanaishiria ishiria, japokuwa walikuwa wana maradhi. Wow, Mani alikamata bunduki bwana. Na Mani alitukumbusha mwanzo tulimuona akiwa katika banda la farasi, alafu farasi kama alikuwa anataka kumdhuru hivi. Kumbe Mani alikuwa na bunduki. Naona alijitetea nayo.
Come here. I got you.
Alisema mwanangu niko naye.
I got you.
I got you. Nimekunasa. Tunatoka katika mawazo, katika mafikirio. Sasa leo huyu mdada ameshamnasa ule mtoto wa kike.
24.
Ila mshikaji anakuja kutafuta mawasiliano ya Agusti sasa hapa 24, kwa sababu binti si alitafuta mawasiliano, yani kuja kwake huku ni kuwatafuta Agusti.
1 to Augusta. From 1 to Augusta 24.
Freeman 1 Agusti 24.
It's Manny.
Agusti 24, mimi ni Mani hapa. Mtoto wako yupo katika hatari, tunahitaji utujibu tafadhali. Over.
On upstairs. What are you doing here?
Umekuja kufanya nini hapa?
I'm trying to get Augusta on the radio.
Najaribu tu kuwasiliana na kina Augusta. Sasa alikuwa anawaita kina Agusti ni kuwaambia mtoto wake yuko na shida.
To Augusta 24.
Freeman 1 hapa.
Augusta, I'm here.
Agosti 24. Augusta, I'm here. Alikuwa anataka kuwasanua binti yake huenda anauawa hapa.
1 to Augusta 24. Augusta, I'm here. Do you copy?
Augusta, I'm here. Do you copy? Over.
1 to Augusta 24. Do you copy? Over.
Kila akijaribu kuwasiliana kimya.
No, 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 no.
No, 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 no. Mawasiliano anakata.
What's going on?
Ni kitu gani kinachoendelea?
Augusta was just on the radio. I came down.
Anasema Augusta kama walikuwepo katika radio hapo.
Kama alikuwa anataka kuzungumza.
I tried, but she didn't
Lakini nimejaribu, ameshindwa kujibu.
farm.
Lakini kama alikuwa anataka kujibu.
Reached out
Nani alikwambia uje kufanya mawasiliano hapa?
I saw it. She did.
Anasema nimemuona hapa. Mimi nakuwa napita tu nikamwona yeye anafanya mawasiliano.
Oh, we can sent on.
Hamna shida jamani, tufanye haraka haraka.
herself.
Sikiliza wewe.
The goddamn thing, but sitting here and securing this.
Naomba ukae hapa ukiwa kama mlinzi, na ukiwa kama mlinzi wa shamba ile. Mbona vitu vidogo tu vinakubadilisha mwanangu? Yaani unamsikiza huyo msichana alichokisema?
Right, you brought her here.
Ni kwa nini umemleta hapa?
Ain't useful out of her until I...
Huenda labda anakutumia wewe mwenyewe hujui.
Time and time again, I keep asking you
Time and time again, you keep choosing yourself.
You chose to leave me on this farm and go fight a war.
Anamwambia tena na tena, mwanangu, jichague wewe mwenyewe kwanza, usimchague mtu yote.
to make sure you survive.
Lazima nihakikishe kwamba wewe unapona.
Survive without people.
Kupona vipi bila watu?
I can't even talk to a girl. I don't even know.
Mimi nilikuwa siongei naye, nilikuwa namuuliza.
That if given the chance to escape, she'd do anything?
Mama anamwambia mtoto wake kuhusiana na kuishi.
No.
Lakini anamwambia tutaishi vipi bila watu wengine? Ndio kile ambacho mwanzo mimi nilikuwa nasema haiwezekaniki familia iendelee kubaki bila kuchangamana na watu wengine.
Oh, yo! You can't.
Japokuwa ni kweli ni hatari, hii familia itakufa mmoja mmoja, kwa sababu huyu bwana mdogo hawezi kumbaka dadake, hawezi kuzana dadake kuendeleza familia. Mama baada ya kuona mtoto wake anazingua na mkaba, japokuwa mtoto wake ni mkubwa kuliko yeye, kamkaba kweli kweli, mtoto asikii huyu, anatakiwa ajichague yeye kwanza. Umeona? Hii ndio somo la kila siku kwamba wewe kwanza kabla mtu mwingine yote asikudanganye kwa maneno yake. Lakini dogo inaonekana kama vile anadanganyika sana kwa sababu ya yule binti. Anatoka nje anapiga kelele. Unajua alikuwa anataka kumsaidia yule binti na hajui kama familia imeshamuua kwa sababu alisepa naye. Amemtorosha binti. Weza amini, yeye ameamua kumsaidia huyu binti, kumtorosha, kumpeleka anapotaka. Amechomoka naye bwana.
Knows how to handle himself.
I know.
Familia haijui. Familia haijui kwamba yule binti tayari kashatoroshwa ama imeshafahamika nini.
We mena walk mit.
I see you soon. Naambia anajua. Mama anaenda kuwafuatilia. Mama akajua bwana.
Take care of them.
Alisema take care of them. Hakikisha unawalinda watoto. Mbea sawa. Ina maana mama kafahamu mtoto anakimbiza yule binti. Sasa anaingia na yeye pia chaka kumtafuta mani. Anafanya upuuzi. Ule binti na kuuawa. Anaenda kumtafuta mtoto wake.
Looks deserted.
Haya, sasa jamaa anamleta huku sehemu ambapo mdada akasema waende, ndio familia yake ilipo. Yes, ndio sehemu ambako hata naye mwenyewe aliwaona kipindi anakuja kuwachungulia. Baba, baba, baba. Anamwita babake aangalie kuna kamera hapa imekata. Kamera haiwezi kukata hivi hivi, lazima kutoka kuna watu wameanza kuziharibu kamera hizi. Tayari uvamizi umeanza kwao. Na hawa jamaa tayari wameshajua kwamba hapa kuna kamera zinazowasaidia. Sasa chap kwa haraka baba anaelekea sehemu ambako kuna hiyo kamera ambayo imekata mawasiliano, anataka kujua kuna nini. Anaijua hiyo section wapi? Section yenyewe ndio hii hapa. Yenyewe kamera. Anakagua vizuri kama kuna shida. Anaangalia ile boxi, anakuta nyaya bado zipo vile vile zina umeme. Akarudishia. Kamera iliyokufa iko hapa. Mama naye ameelekea kule kule ambako kina Augusta wapo, na anajua wazi kabisa kwamba mtoto wake amemleta huyu binti huko, naye pia anavamia maeneo ya Augusta.
Zilikuwa ziko kila mahali. Panaonyesha wazi kabisa ni kweli pamevamiwa. Kuna marundo ya nguo yako pale. Huwezi amini, ile eneo limekuwa kama vile machinjioni. Pana silaha nzito nzito, utumbo uko juu. Kudadeki. Akapushi kwanza hii kitu hapa. Sasa anakuja kuangalia katika haya madrum kuna nini. Baada ya kupushi kuna kitu ameanza kuhisi. Huwezi amini bwana. Pana viungo vya watu wamekatwakatwa, wamewekwa humo. Sasa kama Mani alikuja kabla yake inakuwaje? Cheki hizo drum ni nyingi kweli kweli. Wamehifadhiwa watu wengi humo, sio mchezo.
You get up there? Open the door.
Haya, open the door. Fungua mlango, tuingie ndani. Ni moja kati ya nyumba ambayo pia ilikuwa ni gari. Hii gari limetengenezwa imekuwa ni makazi. Wanakagua huko na kule. Na mwisho wa siku wanaingia katika gari kuja kuwatafuta wenzao, labda huenda waliovamiwa. Binti anafunga mlango. Baada ya kufunga mlango, anamwambia brother, anamwambiaje? Ana masikitiko kama unavyomuona. Sasa anasema tumekuja kutafuta nini humu?
Made me go to your farm.
Alisema mimi ndio walinituma nije katika shamba lenu.
They had my aunt and the others.
Walinikamatia shangazi yangu na wengine.
I need to find you.
Walihitaji nije kukunasa wewe nikulete hapa.
So we could split up and come here.
Nilichokuwa nakihitaji mimi nije kwenu nisambaratishe familia ili iwe rahisi ya nyinyi kutekwa, kwa sababu inaonekana ni ngumu sana familia yenu kuvamiwa.
The people's needed to save my people.
Nimefanya yote haya kwa sababu ya kuokoa familia yangu. Haya, dogo tayari anavamiwa mle ndani. Kumbe yule msichana alitumwa kwa ajili ya kuweza kufanya kitu ambacho kitu hiki ni kutenganisha hii familia. Familia iwe katika hali ya kutokuwa pamoja kama ilivyo, kwa sababu wanapokuwa pamoja hii familia wanakuwa ni imara sana katika ulinzi. Sasa ndio maana akaambiwa aende akamchomole bwana mdogo amlete huku, na mama naye labda huenda atamfuata. Kuna mtu mwingine wote tu atachomoka kwa ajili ya kumfuata yule bwana mdogo, ulinzi utakuwa hauko sawa pale. Alafu wale jamaa wanavamia ile familia. Sasa mama amesearch kila mahali, haoni kitu zaidi ya damu kila mahali, na mawasiliano ni haya hapa ya Augusta, walikuwa wanawasiliana kupitia hapa. Anaangalia vitabu vya kumbukumbu, labda kuna kitu gani kilitokea na vitu kama hivyo. Hiyo ni picha ya Augusta. Anachukua. Mama anakabwa. Tayari kuna mtu amekuja bila mwenyewe kujua, pandikizi la baba mkubwa kwelikweli. Mama yeye hawezi kufurukuta hapa. Anatokaje? Jamaa kashamnasa kwelikweli. Namkaba kwelikweli, anamkata pumzi hapa. Ameshindwa kufurukuta, maana jamaa ni pandikizi la baba. Mtu mzito na amemnasa kisawasawa. Jamaa anahakikisha kwamba mdada anakufa hapa. Sasa ile eneo liko wazi. Nani kafungua hapa? Sasa wakati anaangalia nje, hawezi amini anakutana na mnyama, na wakati wanyama wameshakufaga wa kitambo.
I'm dreaming.
Anasema mbona kama naota. Ni kweli anaota, kuna mtu tu kamfanya kama vile aone kwamba kuna mnyama. Wanyama wapo sasa hivi. Kamzuga, wakati anamzuga kuna mtu akaja akamshindilia. Anasema wewe tayari bwana, kashaingia kwenye 18 wewe. Kitambo tu alishaingia na kutoka. Kitambo tu kumbe umeme walishaukata. Ni kitambo tu alimzuga kama kuna mnyama hapa. Jamaa aseme kwamba ninaota. Yaani aanze kuzingatia ule mnyama, kumbe kuna mtu nyuma anakuja. Haya, jamaa wanapita kama wote. Na wanachokifanya ni kuanza kuzima kamera moja hadi nyingine.
Dig out.
Okay, I'm going up. You stay here. I'll be right back. Nota, come in. They're here, 800 yards out.
Ha?
Nota!
Ya.
Nota, do you copy?
Mimi sijaletewa. Mzee anakuja kuamka, watoto wanamwita.
Anashindiliwa misumari, anasurubiwa. Ah, jamani makatili hao. Alafu ananyonya damu. Mzee anafanikiwa kuchomoa mkono mmoja, anamchoma nao huyu jamaa. Huyu naye anajipendekeza, kutaka kumkaba, naye pia anaingia katika 18. Kudadadaki. Anafanikiwa sasa kujichomoa. Lakini kumbuka tayari kuna watu wameshaingia katika makazi yao. Hawa watu ni noma. Huyu mama bahati nzuri hajapoteza maisha, bado ni mzima. Anakuja kukurupuka, anaangalia mazingira, haamini macho yake. Augusta huyo hapa anasikika, anaambia umekuwa mpuzi kweli, ulikuja kufanya nini huku?
An old friend.
Ah, anasema rafiki yangu wa kitambo. Anaambia ndio hivyo mwanangu, wameua familia yangu yote, wamenibakiza mimi mwenyewe. Mdada huyu naye pia chap kwa haraka anakuja kulenga hapo. Maana alishaona kwamba mawasiliano anakata, mzee asieliane na wao, yani kwamba haitikii. Chap kwa haraka anakuja kulenga mmoja baada ya mwingine. Chapa risasi za vichwa. Wanaokuja ni wengi, alafu ni watu hatari, wala nyama za watu hao. Nao pia wanajibu mapigo.
You copy? Rain.
Sasa anamwambia Rain, Rain, Rain. Baba akashakurupuka. Anajaribu kusemezana na mtoto wake. Cheki binti anavyoshambuliwa.
Come on, come in.
Niambie baba. Hawa jamaa tayari wanapita huko katika shamba la mahindi. Akasema hebu ondokeni hapo mara moja mkajifiche. Mimi nakuja kuwasaidia, msikae hapo juu mtanaswa.
Girl came by the farm.
Anasema kuna msichana wenu alikuja. Nafikiri atakuwa ni mpo wako.
They made her go.
Alisema they made her go. Walimlazimisha aje kwenu ili mradi aje kuwashawishi mchomoke hapo mlipo.
You don't know me.
Lakini unifahamu vizuri. Mimi ni mtu mnyama sana.
Manny found her.
Anasema Manny ndiye aliweza kumuona yeye, akamfanya kuwa salama. Na kuja kumjua, sikujua kwamba ni binamu yako. Nikataka kumuua lakini ametoa maelezo ya kutosha. Akamwacha. Lakini ndivyo huyu mama anawaambia kwamba alifanywa aje ili mradi muingie katika 18.
Get us out of here.
Na kweli wameingia katika 18 na hali ndio inakuwa kama hivi sasa.
Outside.
I know I seen the barrels.
No, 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 listen. We had some of the children.
Anasema kuna baadhi ya watoto tumewaficha wako chini huko. Tuliowao wengi ni watu wazima, lakini watoto tumewaficha, kizazi chao kisije kikapotea. Mama na bonge la nundu kachezea kipigo.
Every day is a lesson.
Every day is a lesson. Siku zote ni mafunzo, yani unajifunza. Yule mwanzo ndo alishindwa kuwa ndio huyo. Mimi nikajua ni mwanamke, kumbe ni mwanaume. Yule ambaye alifanikiwa kukimbia akampiga risasi ya tumbo yule binti.
Other farms, they'd go radio silent, like clockwork. Someone from nearby would check in. But you really don't give a shit.
Alisema wewe hujawahi kuingia katika matatizo. Wewe tofauti kidogo, una akili. Nyinyi ndio watu ambao mnakula watu.
Kill them.
Hatuna nyama, tunakula watu. Na watoto wako sasa hivi wameshavamiwa. Nataka yule wa kiume ule ndio nimle mimi.
We're a lot more alike than you probably want.
Acha tuambie. Nyama ya watu ni nyama nzuri kweli kweli.
What we need.
Kitu kikubwa tunachokihitaji tuishi.
Play motherfucker.
Pumbavu zenu nyewe.
And do it.
Kitu ambacho mnakifanya sicho. Anasema yes, tunakula watu kwa sababu tuishi. Tunataka na sisi tuendelee tuishi.
The juice really is sweeter.
Hey, anamwambia juisi yako nzuri, mate yako mazuri haya, matamu.
Leg off.
Kama unakula nyama za watu, mate ni kitu gani? Mate ni kitu kidogo sana. Subiri, subiri. Maskini Mungu anamuua huyo mama. Ah, wanamuua mdada mwingine. Ah, jamaa hawana huruma.
Cheki wanavyomchinja. Washamchinja afu yeye wanaendelea kumpiga vibao vya hatari. Hawa jamaa hawana huruma hata chembe.
For the food.
Na wanasema asante sana kwa msosi.
Oh, you're mad, but if I told you it was an ambush, you might not have come. And they would have died.
Mimi nilijua kwamba watu ambao wamejichomoza hapa ndio watu ambao wabaya, kumbe walikuwa ni vijana wake, baadhi ya vijana ambao wamefichwa.
Go find your aunt.
Sasa anasema acha mimi nichomoke tupambane na watu. Anasema samahani sana kwa kuleta huku. Binti hakutaka kumpeleka moja kwa moja washikaji walipo. Umeona? Kamfikisha hapa kwanza. Haya, wale wahalifu sasa ndio wanazidi kuingia katika maeneo. Wanaivamia nyumba ambako binti yuko na mdogo wake. Wanafanikiwa kuvunja. Wameingia ndani, wanatafuta. Huyu anataka kubaka. Hapa ni lazima ajitetee. Alizuga kama amekufa, amefanikiwa kumnasa.
Wait, wait!
Wewe subiri, subiri.
More worse than you can imagine. But I can make sure none of them harm your
Mimi nahakikisha familia yako haiwezi kuwa. Kuna deki zake huyu, simsikilize. Mama naye mzuri kwa kutomsikiliza mtu. Ukimsikiliza tu, ukimpa nafasi umekwisha. Ni watu makatili kweli kweli. Sasa utajuta kumwacha huyu mama akiwa mzima.
No, Jack! Dana's radio down. She's hiding in your closet.
Sasa watoto wote wameshajificha huku chini na wanamwambia mzee kwamba mawasiliano yote yameshakata. Nini kilichotokea mzee?
I'm coming with you.
Basi naenda na wewe mzee.
Stay.
Anamwambia hapana.
Both of you.
Baki hapo hapo. Wote wawili. Msitoke. Na amaanisha muda wote.
Sorry,
Oh, sorry. Sorry old girl. Anamwambia pole sana mzee. Pole sana bibi. Woo!
Ma?
Man,
Mama, Meni, da deki.
boy, you can hate me all you want.
Anamwambia unaweza ukanichukia mwanangu, lakini siwezi nikaacha mwanangu upoteze maisha.
Ma, I can never
Anasema mama, mimi sikuchukii.
do to help us survive.
Unajua unatusaidia ili tuweze kuishi.
I just gotta find my own way now.
Ila alikuwa anataka kufanya kile anachokiona yeye kwake kinasaidia ili aweze kuishi na familia.
Yeah.
Na alimpenda ule msichana, akamwambia mama tusameane tu. Mama alimwambia mwanae amchukie anavyomchukia, lakini hapendi kumpoteza mtoto wake. Na mtoto naye anamwambia mama sikuchukii.
Na njia ambayo walikuwa wanaifanya ni kwa ajili ya kutusaidia kutuishi, yani tuendelee kuishi. Baba ndio huyo hapa anajiandaa, wako chini ya ndaki. Kashafunga milango nini kila kitu, anatoka nje kwa ajili ya kwenda kupambana na watu. Yes, anafunga madirisha, anafunga kila kitu. Yule binti waliobaki ndani wote wauawe. Na kiza tupu, mzee baba kazima na umeme. Woo!
You fucking shot me!
Kuna diki zako umenipiga risasi.
I got it.
Wameingia chini ya ndaki.
Come on. Come on!
Lishenzi anamwambia njoo sasa.
Rain, lights.
Washa taa. Nadhani sio kwenye andaki. Baba anawasiliana na mtoto wake, zima taa, washa taa ili awapate vizuri. Huku mama na mtoto wake kazi imeanza.
We got to go.
I know. Twende huko.
On my own?
I did.
I did. Thanks to you. Asanteni. Anakuja kuambiwa shangazi yake kashakufa. Shangazi ambaye alikuwa anampigania ili kumkomboa.
Mom, we can't just leave him here.
Mama, hatuwezi kuacha hapa.
You can't trust anyone.
Najua huwezi kumwamini mtu yote, lakini hii ndio familia pekee ambayo tumesalia nayo hapa.
Speech for everything.
Anasema hutaki kuzungumza chochote. Beba hiyo familia tuondoke nayo.
Yeah, all right, go, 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 go.
Twende, twende, twende. Mama ameruhusu hii familia wasepe nayo. Anamhamisha mgonjwa wake. Maana mgonjwa alikuwa bado yuko juu.
Matakini Grayson.
Nini kawaitene. Kashi papa kuchina kote.
Yeah, I got her. I got her. It's okay. It's okay. You're safe. You're good.
Uko salama, uko salama sasa. Washauona mlango huu. Kumbe hawajaona mlango, ila baba kumbe alishambuliwa. Baba akaenda chini mzee. Baba ameenda chini. Hawa wanarudi kwa familia. Hawakutaka kupita milango ya kawaida, inabidi wapite katika milango ya siri wanaijua wao.
What the hell you doing?
Unafanya nini?
This way.
Alisema tupite kwa huko. Zima taa mama. Zima taa magari hayo, tupite kwa njia hizi wasijue kwamba na sisi tunakuja. Fanya haraka haraka, pita pita pita.
Yeah. Come on, come on, come on, come on, come on.
Haya, pita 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 pita.
Yeah. Go, go, go.
Manny, you know we don't talk about this hole in my fence later, right?
Yes, ma'am.
Uh-huh.
We got two left. They're gonna burn the house down. We gotta get Pa out of here.
Mona. Kinano. Kipita. Kahanoak.
Tuendelee kucheki mchezo huu hapa huu. Noma sana. Washakufa wawili hapa.
I draw him away.
Wawili washapigwa risasi. Ngoja mimi nikuache uendelee kushuhudia.
Nini kawafungulia?
She's been shot.
Check the rooms.
Hebu angalia kwenye vyumba vingine. Huko nje mpambano ni mzito sana.
I need to keep working on her to save her. Cookie, gauze.
No. You. Move over there. You. Over here.
Haya, mwache wewe aende huko, alafu wewe baki hapa. Alitaka binti ndo aende. Alisema do it. La sivyo mimi namchinja huyu. Kwa nini kawafungulia? Kuna vitu ambavyo viliwabana mpaka akawafungulia. Huyu anarudi nyuma nyuma, anaficha silaha. Wanaendelea kusakasaka wanachokitaka wao. Oh shit. Kuna silaha nyingi humo. Hii hapa hii ndio itanifaa mimi. Ngoja nibebe hii. Baba akajificha humo. Oh.
Jackpot.
Jackpot. Yaani huko ana mbegu kama zote. Anavunja ili hizo mbegu azichukue. Ndio mbegu ambazo wao zinawasaidia wanaendelea kuishi.
Run! Eat this, motherfucker!
Alimwambia kula hii kudadiki zako. Ah, zimeisha.
You fucking little...
Imekwama hii bunduki. Imekubali. Ndio ile bunduki ambayo aliletewa zawadi na baba. Ilikuwa baba anasema hii inakwama kwama, ina jam. Inabidi wairekebishe.
Kiwit the mountain. And then the
Aya, nisema waue wote. Baba anawaambia watoto wake. Aliongea waue wote. Haya, twende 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 twende, washa moto, washa moto wewe. Chapa ilale chapa.
Go, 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 go.
Washafika majumbani sasa, washafika katika makazi. Wanaendelea kuwatafuta wajamaa wako wapi.
Stay close.
Stay close. Mkae karibu, mkae karibu, mkae karibu.
It's fine.
Manny!
Meni.
What the fuck is she doing here?
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Hey!
Get them inside!
No!
Wewe tulia, familia hii.
What is your problem?
What's with you and kidnapping people? First her, and now all of these.
Can you all just shut up?
Kwa nini msinyamaze kwanza?
And saline.
Mnyamaze kwanza, mnisaidie mzee hapa. Kumbuka kwamba huyu ni nesi, eh? Anajua kazi yake.
Get him to try and stay awake.
Nanta. She says you need to stay awake.
Ah, mtoto anamwambia babake, nataka uendelee kuwa macho, you stay awake.
Understands.
Nataka uwe macho baba, sitaki ulale, nataka uwe macho.
My ancestors They'll live on through my daughters.
Alimwambia binti yangu nakuamini sana, mimi lazima niwe macho muda wote binti yangu, siwezi nikakaa tu hivi mimi binti yangu nakupenda sana we.
Hey, hey, hey.
Hey, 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 hey.
Rain.
I'm going for Ma.
Acha nimfuate mama. I'm going for ma. Anataka kwenda kumfuata mama sasa. Maana mama yuko nje huko anapambana. Mama anapambana kweli kweli, lakini kaishiwa bunduki, hana risasi, hana bunduki. Anakoswa hapa. Woo! Nani? Nani?
How many left?
Man, we're good.
Dennis.
She's fine, she's fine.
Cook. Sarge.
Ma, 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 we're good.
Three.
We're good.
I told you to stay in the booth.
Yeah, you did.
Thanks.
You did. Ma. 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 Ma, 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 no, no. No. Ma. What? No, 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 you're gonna be fine, you're gonna be fine. Ma, Ma, Ma.
What I've learned from the ocean, how to dance and rejoice in the motion. Let the sun have its moment, the moon will come. What I've learned from a soldier, every man is a son to a daughter, and we only remember when we see the blood. Don't grow up on me. Keep the back in your afro. Don't you grow up on me. Slow up on me.
Kama uliweza kuona mambo yote yaliweza kutokea, na sasa hii familia itaishi hapa.
Keep it only up on me.
Wanarekebisha pale ambapo hapako sawa.
Slow up. Don't you show up.
Wameshinda vita ile bwana. Wezi amini.
Don't you grow up on me.
Wanaendelea kupika sasa, wanaishi vizuri kabisa.
What I've learned from a traveler, there's no road,
Kama unaweza kuona misosi iko hapo, maboga, mahindi, lakini nyama hamna.
there's a world.
Mama ndo anatoka ndani akiwa hoi.
Home is love. What I've learned from a mirror, look too hard and you find you a stranger. Love is just a decision, the choice is yours. Don't grow up on me. Keep that back
Raha inarudia tena. Mama anafurahi watoto wake wameelewa nini maana ya kujilinda. Sasa wataendelea kujilinda na nahisi wataishi kwa furaha. Na kuna watu hapa wameingia wanaweza wakaikuza hii familia. Naona kuna mtoto wa kiume anaweza akaja kaoa baadaye hapa. Kuna mtoto wa kike ambaye amekuja na kuna mtoto wa kiume ambaye pia amekuja. Yes. Hapa sasa familia itaishi. Ulikuwa nami kipindi chote, nite DJ Mack, nite J Machine, mzee dada acheche kama kawa eh?
Wear your afro like your